Katika kujifunza sasa from the passion to biashara, ni vitu gani ambavyo ulihitaji? So unajua unapokuwa unafanya vitu unajifunza, eh? Ni vitu gani ambavyo ilibidi uvisahau ujifunze upya kulingana na changamoto ambayo ulikuwa unapitia wakati huo kuhusiana na biashara na pesa? So unajua money nayo lazima ujifunze kuimiliki, ujifunze kuishi nayo, ujifunze kuitumia, ujifunze kuitunza, kuilinda. Money stays where inapopendwa, so unajua otherwise inaondoka kama ilivyokuja.
Kabisa.
Ni vitu gani ambavyo ilibidi ujifunze upya kuhusiana na mahusiano yako binafsi na pesa?
Oh. Cha kwanza kabisa kwenye kujifunza ni kuto kuamini kwamba there is better tomorrow. Unajua sisi vijana tumeaminishwa hii sentence wa tomorrow is going to be better. Mzee wangu, there is no better tomorrow. Always the better now. Hauna ahadi na kesho. Umeelewa?
Mm-hmm.
So si maisha kwamba tunachokipata leo tumia chote leo, lakini usiamini kwamba kesho utapata.
Yeah. Au utapata zaidi.
Yani futa hiyo fikra kwamba kesho utapata zaidi.
Ah.
Futa hiyo fikra. Yani usiamini kwamba eti kwamba sababu leo nimepata buku kesho nitapata buku mbili. No. Yani amini kwamba leo nimepata buku kesho sipati. Sasa hebu hisi kesho usipopata itakuwaje? Hapo ndo utaweza ku maintain hela yako.
Kwa nafikiria leo na kesho.
Yani mimi kipindi hiko nilikuwa nikipata leo 10. Sinajua kesho Jux anateta nyingine 10. Sasa hii ya nini jamani kaka, si watu wale jamani eh. Mwagizie chips mayai, mpe chips kavu kipindi anasubiri. Si kawaida tu.
Lakini Hans, hiyo nayo ni kuishi.
Ah, sasa tunasema nilikuwa sina nidhamu ya fedha kwa sababu nilikuwa na promise kwamba nyingine nitapata kesho.
Yeah. Right.
Kwa nilikuwa naamini there is a better tomorrow every day.
Yeah.
So mtu mwingine ambaye anataka kujifunza kuhusiana na fedha asiamini kwamba there is a better tomorrow, yani kwamba kwa sababu leo umepata 1000 kesho utapata tena 1000 au shilingi 2000. No.
Yeah.
Ishi kama kesho hutopata kabisa.
Yeah.
Maana yake waza kwamba hii buku yangu nikitumia leo kesho mimi nitakula nini?
Yeah.
Hata kama kesho una warranty ya kupata, basi hapo you will keep your money.
Yeah. Yeah.
Lakini ukitumia tu buku yako yote eti kwa sababu kesho utapata buku nyingine, hauwezi kuja kuishi kwa na hela. Of course, yani kama unavyojua hela humfuata hela, si ndio?
Okay.
Yani buku maana yake ukiwa na buku wanavyosemaga hela huvuta hela.
Yeah. Yeah.
Weka hela uone hela nyingine itakuja. Lakini sasa tumia hela uone.
Yeah.
Haitokuja. So yeah. Hicho ndio kujifunza kwamba there's no better tomorrow.
There's no better tomorrow.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukipata hela mkakati ukoje?
Nikipata boxi. Nikipata boxi nalo hisia. Mbona hivyo tena?
Si ukipata boxi zaidi bro.
Sasa na wewe unajua nika sina boxi zaidi.
Chali bana.
Hau sio na mashaka na mimi nini?
Sina mashaka na wewe.
Baba una wasiwasi. Una wasiwasi wote juu ya bunda lililopo hapa. Wekezaji haonagi steki. Sio na mashaka bwana. Bunda lonalo mimi linanitosha, yani haliwezi kutosha dunia nzima. Yani bunda lonalo mimi nikisema niwagaie hapa laki laki linaisha. Ila nikae nayo yote mimi haishi.
Yeah.
Kwa ninalo. Yani nikisema watu wako wote niwape laki laki, bunda langu linaisha hapa hapa, naondoka sina 100. Ila nikibaki nalo bunda langu nalo. Kwa hiyo ukiniuliza nina bunda au sina, nalo.
Ulichoandika kimojawapo ni kwamba nayatafuta siyaishi. Lakini sasa kuishi, there's a correlation with spending money, si ndio?
Haipo kabisa.
There is a correlation. Au hamna relation kabisa? Kwa hiyo ndio hiyo sasa, kuishi ni nini Hanscana?
Hakuna kabisa combination kwamba eti ya kuwa na hela na kuishi, kwamba ukisikuwa na hela ndo hataki kuishi.
Kwako wewe. Hapana, sio hataki.
Yaani mapointi yangu ya msingi ukisema natafuta hela alafu mbona siishi?
Yaani point yako ilikuwa ni nini? Eh, unamaanisha nini?
Maana yake nilikuwa sina uhuru wa maisha yangu.
Una uhuru.
Wa maisha yangu, yani maana yake nilikuwa nimebanwa na ratiba ambazo zinahusisha kuiendesha dunia, sio kujiendesha mimi. Yani what if, unaona kama hivi leo ulikuwa na ratiba kuonana na mimi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kuendesha dunia.
Ndio.
Je, ulikuwa na ratiba yako wewe ambayo usishi kuendesha dunia? Hiyo ndio nilikuwa mimi sina sasa.
Okay, na huo uhuru ni kwamba ulikuwa haujauchukua au hujapewa?
Actually, nikisema sijauchukua au sijapewa, it was a matter of decisions.
Yeah.
Yani swala tu la kuamua kwamba yo, like wewe unaendesha podcast yako. I'm pretty sure una limit kwamba labda baada ya miaka 10 tena sitokuwa nafanya podcast, labda kuna mtu mwingine nitam hand over.
Yeah.
Umeelewa?